Uketie mahali pa juu sana,
Ketie mahali pa juu sana.
tunahitaji neema yako kuanzia leo, tunahitaji kibali chako kuanzia sasa.
Tunahitaji neema yako kuanzia leo. Tunahitaji kibali chako kuanzia sasa.
Tuumbie moyo ulio mpya,
Tuumbie moyo ulio mpya,
moyo wa kunyenyekea,
moyo wa kunyenyekea,
moyo wa upendo,
moyo wa upendo,
moyo wa kupokea neno lako,
moyo wa kupokea neno lako,
moyo wa kulijua neno lako.
moyo wa kulijua neno lako.
Tupe kiu ya kutambua wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tupe akili ya kutambua wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sikia kuomba kwangu.
Sikia kuomba kwangu.
E Bwana Yesu, unajua siku tunazoziendea,
Ee Bwana Yesu, una siku tunazoziendea,
unajua siku tunazoziendea
unajua siku tunazoziendea
ni siku ya kusanyiko, kusanyiko la watakatifu
ni siku ya kusanyiko, kusanyiko la watakatifu
linaloanza tarehe 19.
linaloanza tarehe 19.
E Bwana Yesu, tunaileta mbele yako siku hiyo,
Ee Bwana Yesu, tunaileta mbele yako siku hiyo, ukawaponye watu wako, ukawahurumie watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
ukawaponye watu wako, ukawahurumie watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu ukasimame na watumishi wako siku hiyo, ikawe ni njema kwenye maisha yetu, ikawe ya baraka kwenye maisha yetu, ikawe ya neema kwenye maisha yetu.
Roho Mtakatifu ukasimame na watumishi wako siku hiyo, ikawe ni njema kwenye maisha yetu, ikawe ya baraka kwenye maisha yetu, ikawe ya neema kwenye maisha yetu.
Kawakumbuke watoto wako, e Bwana Yesu, kila atakayesogea mahali hapa kuanzia Ijumaa, ukamtazame kwa jicho lako na mkono wako hodari ukawe juu yao wote.
Ukawakumbuke watoto wako. Ee Bwana Yesu, kila atakayesogea mahali hapa kuanzia Ijumaa, ukamtazame kwa jicho lako na mkono wako hodari ukawe juu yao wote.
E Baba yangu na Mungu wangu, simama mwenyewe tukakuone,
Ee Baba yangu na Mungu wangu, simama mwenyewe tukakuone, nguvu yako ikadhihirike, neema yako ikadhihirike.
nguvu yako ikadhihirike, neema yako ikadhihirike. E Baba yangu na Mungu wangu, ukaponye na kuhurumia watu wako kama ulivyowahurumia Israeli,
Ee Baba yangu na Mungu wangu, ukaponye na kuhurumia watu wako kama ulivyohurumia Israeli, ukatuhurumie nasi siku hiyo, ukatupe kuanza upya, ukatupe mwanzo mpya,
ukatuhurumie nasi siku hiyo, ukatupe kuanza upya, ukatupe mwanzo mpya, ukatupe kusherekea,
ukatupe kusherekea,
ukatupe siku mpya.
ukatupe siku mpya.
E Baba yangu na Mungu wangu, ninaileta siku hiyo ya Ijumaa, ninaileta siku ya Jumamosi, ninaleta siku ya hitimisho.
Ee Baba yangu na Mungu wangu, ninaileta siku hiyo ya Ijumaa, ninaileta siku ya Jumamosi, naileta siku ya hitimisho.
Baba, ukaibariki mbingu ikatazame siku hiyo, malaika wajiandae kwa ajili ya siku hiyo,
Baba, ukaibariki, mbingu ikatazame siku hiyo, malaika wajiandae kwa ajili ya siku hiyo, malaika wa uponyaji, malaika wa baraka, malaika wa habari njema wakaonekane siku hiyo, waonekane kwa watumishi wako, waonekane kwa manabii wako.
malaika wa uponyaji, malaika wa baraka, malaika wa habari njema waonekane siku hiyo, waonekane kwa watumishi wako, waonekane kwa manabii wako. E Bwana Yesu, tunatuma ulinzi wa kila chombo cha usafiri kisafirishacho watumishi wako.
Ee Bwana Yesu, tunatuma ulinzi kwa kila chombo cha usafiri kisafirishacho watumishi wako.
E Bwana Yesu, tunakataa ajali, tunakataa matatizo, tunakataa kila hali, tunakataa kila kizuizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, tunakataa ajali, tunakataa matatizo, tunakataa kila hali, tunakataa kila kizuizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, dhihirika siku hiyo, tembea siku hiyo, malaika wa Bwana wadhihirike siku hiyo, malaika wa Bwana watumie watu wako.
Roho Mtakatifu, dhihirika siku hiyo, tembea siku hiyo, malaika wa Bwana adhihirike siku hiyo, malaika wa Bwana awatumie watu wake.
E Sema tena. Eh? Kushinda wakati wa magumu. Yaani kuna ugumu lakini inakubidi ushinde. Amen. Watu hawakutaki lazima, lakini lazima ufanyaje? Wakutake tu. Kubalika wakati ufanyije? Au kubariki. Au kubariki lakini unafanyaje? Unakubalika kwa sababu mtu yeyote ambaye amebeba neema ndani yake huwa anakutana na upinzani mwingi sana. Bwana asifiwe. Yai ni zuri sana. Sema yai ni zuri. Lakini huwa inampa shida kuku kulitaga. Yaani nani ashaye kushuhudia kuku anataga? Kwanza unaweza kuangua kicheko. Ukikuta kuku anafanyaje? Yaani nakwambia anajikakamua kweli kweli. Mpaka unaweza kumhurumia ukasema jamani kumbe ndo anavyoteseka hivi. Lakini likishatolewa sasa watu tunaligombania. Lakini hatujui uchungu wa huyu kuku kulifanyaje? Kulitoa ile yai. Amen. Kumbe ndani ya kuku huyu tunayemuona kawaida kuna kitu cha thamani tunachokiita nini? Yai. Sasa ili yai lako litoke ambayo ni uthamani wako, utapitia mazito mno. Utakutana na mawimbi. Nakumbuka haya maneno watumishi wengi wao wanayatumia kuhubiri. Amen. Watumishi wengi huwa wanayahubiri na wanayasema sana. Eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna nini? Yaani ukiwa mbele ukahangaika hapo unapoteza wingu. Ha? Bwana asifiwe. So hakuna jambo jepesi hapa ulimwenguni. Hata kama ungeanza kusema labda wanaotengeneza viti, si ndio? Wanaotengeneza viti. Si unaona hicho kiti umekikalia? Nataka nikwambie kukitengeneza sio rahisi. Eh? Hivi wewe unafikiria mtu aliyebuni mic aitumia akili gani? Wewe unafikiri ni kompyuta ilibuni? Wewe unafikiri ni kompyuta ni mashine? Mashine yenyewe ilibuniwa na mtu. Hivyo ukiona mashine inafanya kazi, ujue kwamba nyuma ya hiyo mashine kuna kichwa cha mtu. Kilikaa chini kikatulia akatengeneza nini? Mashine. Hapa tunasema mimi nimeshika simu hii, si ndio? Lakini kumbuka imefomiwa na mtu. Amewekeza akili yake hapa mpaka kupata hiki. Bwana asifiwe. Hivyo hakuna jambo jepesi kulipata hapa ulimwenguni. Lakini nataka niwaambie, iko nguvu imwezeshayo mtu kupita mahali pagumu, mahali pasipopitika, mahali penye ukame. Haleluya. Hao watu walipitishwa jangwani, lakini walipita, walikula, wakanywa. Kuna mtu ananisikia hapa kweli? Yaani walipita wapi? Jangwani, hakuna chakula, hakuna maji, ila walikula, wakanywa na wakasaza vyakula. Wakakutana na maji machungu, maji yakafanywa kuwa nini? Matamu. Hivi unafikiri jambo dogo eh? Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Nani anasema? Haleluya. Unakumbuka juzi nilikuwa nakwambia hivi, nilikuwa naongea na wewe? Hapana, nimeshasahau. Nilikuwa sijakwambia wewe. Acha tu nikwambie. Kumbe nilikuwa mahali nafanya ibada huko Mbweni huko ndani Bagamoyo, ndio nilisema hili neno. Nikasema hivi, kuna watu mnawatuhumu watu kwenda kwa waganga, si ndio? Lakini nataka nikwambie kuna mambo hayajakukuta. Hayafanyaje? Haijakukuta la Firauni. Wanakuambia ukiona ya nani? Ya Musa utashangaa ya nani? Hayajakukuta. Kuna watu wamepoteza imani yao kwa sababu ya kupita kwenye mambo magumu na hatari. Sio tu wa ugonjwa Mazito hayaelezeki. Akikueleza tu yeye, kwanza tu kueleza unaanza kulia wakati wewe hujabeba hiyo. Si wananielewa hawa? Kukuelezea unasema nini? Unasema kuna watu wanaenda kwa mganga, yani wanaasi dini yao, wanaasi imani yao, wanaenda kwa waganga kwa sababu ya kuumwa kichwa tu au miguu. Lakini kuna mtu amekomaa na imani yake, anapita mazito magumu, anapita huko, anapita, lakini amekomaa bado. Yesu anamtafuta mtu wa namna hiyo. Ushai kupitia magumu ukasema Mungu yuko wapi? Usema tu Mungu uko wapi? Na ukaweka nyimbo. Uko wapi Mungu Baba? Uko wapi? Njoo niokoe. The things of God. Mambo ya Mungu ni tofauti na ya nani? Na ya mwanadamu. Ilifikia hatua Yesu akapita kwenye mambo magumu na ya hatari. Yeye mwenyewe akanyosha mikono akasema, Baba, mbona umeniacha? Ushai kupita hapo wewe? Kuamsha tu mikono ukasema, Mungu mbona umeniacha? Kwani Mungu wewe unayejibugi watu, wewe uko wapi? Wewe tunayesikiaga tunakuta, yaani haya maneno yaongee yapo kwenye Biblia, kuna watu waliyatamka. Huyu akasema, wewe Mungu uliyewatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa uko wapi sasa? Tulisikia babu zetu na bibi zetu wanasema habari yako, sasa uko wapi? Gideon naye akasema, wewe unaniita shujaa, eti mimi ni shujaa? How it comes mimi niwe shujaa wakati kwenye nyumba zetu ni maskini wa kutupa, hatuna chochote, hatuna chakula, tuna njaa usiku na mchana. Sema neema ya kupita kwenye mambo magumu. Katika njia hiyo ya mambo magumu kiwepo, huwa kuna nguvu inatokea, kuna neema inatokea, kuna msaada unatokea. Inawezekana usitimilize yote, lakini ni msaada unao. Yaani hapa sijajua kama naongea na watu hapa. Inawezekana ukaona ni mdogo sana, lakini ndo njia ya wewe kutoka pale, ndo njia hiyo, ndo njia ya wewe kuvuka pale, ndo njia ya wewe kusonga mbele. Kuna watu wanafanyika kama ngazi ndogo, japokuwa ina yumba yumba, ina shake shake, lakini inakusababisha unapanda tu, unapanda, unafika kwenye hatima yako. Nataka niongee na watu hapa. Saa nyingi watu tunakata tamaa kwa sababu moja, hatuelewi uweza wa Mungu katika kutenda kazi. Mungu hajawahi kujionyesha kwenye mambo madogo. Mungu hajawahi kujionyesha kwenye kuumwa kichwa, kuumwa tumbo, kuumwa miguu. Hapa hawezi kujionyesha, anasubiria upite na wewe useme nimechoka, kwani uko wapi? Aseme mwanangu, sijakuacha, nipo, niko ambaye niko, niko ambaye niko, niko ambaye niko, niko naye asikiliza wanyonge wangu, mimi niko ambaye nasikiliza wenye haki wangu. Hey!
Amina.
Hivi unanisikia? Yaani unafikiri Mungu anaangalia wewe kutokula? Anaona yani yako yani tatizo hilo linaweza kumalizwa na jirani yako. Nisema sema tu hujaamua. Eti ujala. We pastor, haujala unalia kwa Mungu, sijala. Ni tatizo anaweza kulimaliza nani? Jirani. Kamwambia jirani, mimi sijafanyaje? Sijala, jirani yangu. Nina njaa. Jirani akwambia, ujala, chukua unga ukapike. Sio Mungu. Mungu anakusubiri pindi ukiwa kwenye ukame kama Hajiri. Hajiri akatembea nyikani, akatembea sehemu ambazo hazina maji wala chakula, hakuna binadamu yoyote, hakuna anayeishi kule.
Akasema, sikiliza sasa. Unajua miujiza haiji tu. Miujiza inakuja wakati panahitajika muujiza. Leo nataka sijui unawaza nini? Uko na mimi hapa? Ajili akiwa analalamika, amesha hivi wewe unafikiri kumtupa mtoto ni kitu cha kawaida? Wewe mama uliyezaa, kumtupa mtoto ni jambo la kawaida? Ukatoka hapo kamtupa frame 10, unaoka kaa hapo kasema kila mmoja afe kivyake vyake. Hapo ni sehemu maalum inayomhitaji Mungu na si binadamu. Kuna sehemu inamhitaji Mungu na sio mtu. Yaani kaka point sijui kama unakaelewa. Yaani kuna mahali panamhitaji nani? Mungu pekee. Yaani hata serikali haiwezi. Ukienda kwambia sisi hapo uwezo wetu umeishia hapo. Ajili alifikia mwisho. Akawa analia. Mtoto analia. Mtoto analia. Malaika wa Bwana akashuka. Akamwambia Ajili, Ajili, Ajili. Inuka ukamchukue mtoto. Maana mimi nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mbingu ikawa wazi kwa sababu ya mtoto. Lakini akiwa wapi? Akiwa jangwani. Akiwa wapi? Akiwa nyikani. Hakuna chakula, hakuna maji, hana pa kuchota, hakuna mito, hakuna miti ya matunda, hakuna. Hakuna. Panamhitaji Mungu tu peke yake. Na naongea na watu wa kawaida. Naongea na watu hapa. Naongea na wewe hapa. Kuna mahali ukifika Mungu mwenyewe ndo anahitajika hapo. Kama kwenye taifa letu tumebakiza tu jambo moja, Mungu kusimama na sisi. Sasa hivi hakuna mwanadamu anaweza kusimama na taifa. Ni Mungu atasimama na taifa letu. Na muda sasa umekaribia. Muda umekaribia Mungu kusimama na sisi. Kusimama na Tanzania. Kusimama na watu wake. Kusimama na rais, kusimama na mawaziri, kusimama na wabunge, kusimama na kila mmoja. Mungu atasimama mpaka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Sijui kama naongea na watu hapa. Ilifikia hatua yule mama, njaa imeingia kwenye nchi. Hakuna cha, yani labda tu nikwambie hapakuwa na chakula. Unanisikiliza kweli? Unanisikiliza mimi? Hapakuwa na nini? Na chakula. On that day hapakuwepo na maji. Maana Elia alifunga. Akasema mvua itanyesha bila nini? Neno langu. Na mvua haikunyesha, hapakuwa na chakula zaidi ya miaka mingapi? Wewe fikiria miaka mitatu mvua isinyeshe Tanzania. Yule mama akamwambia, nina kaunga kadogo tu. Hapa haka kaunga nako kula ni kamwisho. Nasubiria nini? Kifo. Mimi na wewe hatujui ni wangapi walikuwa wameshakufa. Kwa sababu yule mama asingesema kifo bila kuona wenzake wamefanyaje. Wananielewa hapa kweli? Huwezi kuzungumzia kifo bila kujua, bila kuambiwa fulani amekufa kwa sababu ya nini? Ya njaa. Yule mama alikuwa na taarifa za vifo vya nini? Vya njaa kwa watu. Yamkini alishuhudia jirani zake wanakufa kwa sababu ya nini? Ya njaa. Kama vingekuwepo vyombo vya habari vingetangaza njaa ya ua 7 Morogoro, njaa ya ua 8 Kigoma, njaa ya ua 10. Sasa yule mama anategeshea njaa imeua jirani yake, ndio maana alikuwa ameficha kale kaunga. Kuna saa msaada utatokea wakati huna pa kukimbilia, wakati watu wamekuacha, wamekukimbia, wamekutelekeza, wanaona hufai, wanaona huna maana, wewe una lolote, una mbele wala nyuma, mume wako amekukimbia. Kuna saa msaada utatokea. Kama unisikilizi hili neno utalikumbuka. You will remember my word.
Sasa hivi tunaona hili neno ni la kawaida kwa sababu hujapita hapo, but the time is coming where watu watasema, kwani ulivukaje pale? Ulipitaje wewe? Ulifanikiwaje? Unamwambia ni Yesu tu peke yake. Yaani unachekelea tu. Mtumishi wake akiwa anaomba akamwambia, nenda ukaangalie, chungulia uone kama kuna wingu. Mtumishi akamwambia hakuna lolote. Wewe, yani kuomba kwangu kote huko hakuna chochote. Akamwambia basi rudi. Wewe akarudi. Akamwambia mtumishi wa Bwana, wewe kaza. Hamna. Elisha akamwambia, mara ngapi? Mara saba. Ilipofika mara ya sita akamwambia ndo kametokeza ka mkono. Sasa wewe jiulize, ka mkono maombi yote alafu kanatokeza kanini? Yaani maombi yote ya kuolewa anatokea mtu fulani hana mbele wala yaani, alafu najiuliza, yaani kuomba kwangu kote na ametokea jamaa wa namna hii. Ah, Mungu sio kabisa. Elisha mwenyewe alikataa. Akasema hapana, mimi sijaomba ka mkono. Nimeomba mvua. Sijaomba nini? Mkono mimi wa wingu. Nimeomba nini? Mvua. Mimi nahitaji nione nini? Mvua. Elisha akamwambia rudi tena. Akamwambia ndo kale kale. Akamwambia okay. Wewe unaona vibaya wewe. Nikikaa na wewe nitakufumua makofi. Nenda ukamwambie mfalme ajiandae aondoke kwa sababu mvua inakuja. Yaani Elisha aliamini kwamba huyu mtumishi anaona, ana macho ya kawaida, haoni vizuri. Yeye anachokiangalia ni mvua inafanyaje? Inanyesha. Ila huyu anaona kanini? Katika mazingira magumu unapaswa uone beyond.
Amen.
Namaanisha nini hapo? Mbele.
Amen.
Yaani ndio umekataliwa, unasema haya mimi sijakataliwa, waliyekataliwa ni yeye. Lakini mimi siwezi kukataliwa.
Amen. Amina.
Jamani wewe umekataliwa eti. Mimi sijakataliwa. Sasa unaona mbele, mbele zaidi.
Amen.
Wananielewa hapo?
Amina.
Mbele zaidi. Siku moja ilikuwa ndio kwanza tulikuwa tunapanga sherehe.
Amen.
Tulikuwa tunapanga sherehe. Siku moja Bwana akanileta hapa. Nikakuta watu wamejazana mpaka nje, nje kote. Wote wanakula. Sasa wanagombania vyakula, wanasema nipe sahani, soda. Akasema nini hiki? Sasa nikawa nawaambia baadhi ya wanangu, nawaambia chakula kiko wapi? Wakasema baba, chakula bado ni kingi na watu ni wachache. Nikasema nini? Akasema chakula ni kingi na watu ni. Nikaamka asubuhi nikasema what is this? Nini kinaenda kutokea? Kumbe Mungu ananionyesha mbele.
Amen.
Mbele.
Amina.
Lakini nilikuwa na waza nikasema, oh, tumetoka kwenye sherehe juzi. Akaka sherehe. Alafu ndani ya hizo siku ngapi, wiki, naingiziwa swala la nini? La sendo. Sasa Mungu wangu, mimi nafanyaje? Mimi nafanya. Roho Mtakatifu akasema sherehe itafanyika ndani hiyo hiyo siku hiyo hiyo.
Amen.
Watu wangu wale wafurahi. Sasa kuna jambo naenda kulijenga kwa watu wangu.
Amina.
Nikasema asante Mungu.
Amen. Amina.
Ananisikia hapa? Eti unanisikia?
Amen.
Mwambie jirani yako kuangalia mbele.
Kuangalia mbele.
Adui anachokifanya kwenye maisha yako wewe hapa si kuzuia vitu hivi unavyoviona, ni kuzuia mbele kule, usione mbele. Yaani anajua huyu kuhani huyu akikaa sana na huyu nabii, huyu nabii si unaona anaenda kwa kasi. So huyu kuhani anapozidi kukaa hapa na kanisa likakuwa, na yeye atafanyaje? Atakuwa. So tufanye tumuondoe haraka kabla hajala. Kweli anakupiga. Alafu sasa bahati mbaya wewe ndio hujui, hujaonyeshwa.
Sio, unanielewa? Yaani wewe hujaonyeshwa kwamba ndani ya miaka 7 inayokuja utakuwa mtu fulani. Hivi unaongea nini? Yaani adui wanga anatufunga nini? Macho, kukuonyesha, hataki akuonyeshe kule unakoenda.
Amen.
Yaani unajua kwa nini Musa alikuwa anakazania wana wa Israeli kusonga mbele? Nyie mnajua ni kwa nini? Musa alikuwa anajua wanapoenda. Sasa alikuwa anaambiwa kila siku na anaonyeshwa nchi gani wanayoiendea.
Amen.
Yaani labda nikwambie kitu kingine kipya kabisa. Sema kipya kabisa. Eh? Yaani Musa alikuwa anaonyeshwa mpaka mipaka. Watu hawa wanachukua hapa, hawa wanachukua hapa, hawa wataenda hapa, hawa wataenda huku.
Amina.
Maana yake Musa alikuwa hajawahi kwenda kwenye ile nchi, ila katika ulimwengu wa roho anajua kila mpaka na kila kabila inapaswa likae wapi.
Amen. Amina.
Hivyo Yoshua kuja kugawa ile nchi, hajaigawa kwa mapenzi yake, aliigawa kulingana na Musa alivyoigawa. Yaani Musa aliacha kila kitu, ila yeye hakufika. Wewe jiulize, Musa alijuaje mipaka? Alikuwa anajuaje ile nchi? Na kusema wana wa mtu fulani watakaa sehemu fulani, watakaa pande za milima, watakaa nchi fulani. Roho Mtakatifu na Mungu Baba walikuwa wanakaa kikao na Musa kumwelezea kila ramani, kumwambia ramani ya nchi, kumwambia hawa waende hapa, hawa wapite huku, hawa wasichukue hiki, hawa wasiwe hivi, hawa. Akimwambia anampa na maono, kwa sababu yani Musa alikuwa anaongea na confidence kwamba watu hao watakuwa hivi mbeleni, watafanya hivi mbeleni, hii Yuda hii itakuja kutawala, hii huyu atafanya hivi, huyu atakuwa hivi. Yani ninyi mkisoma Biblia mnafikiri labda Mungu aliwashukia na kuambia ninyi mta no. Musa aliona. Anachozuia shetani kwako ni uone. Uone huyo mtoto wako atakuwa nani. Hautauona uwaziri kwake, hautauona ubunge kwake, hautauona uongozi. Utaona kama kijana yupo yupo tu, ni mbwa, ni mshenzi mshenzi tu. Naona mtoto wako ni mshenzi mshenzi, lakini unapaswa uone mbele zaidi. Halo? Ukiwa katika mambo mazito na magumu, ama kwenye yale mambo mazito, tazama mbele, penya hapo, tazama mbele.
Amen.
Sasa unaniambia nabii, unapenyaje? Nikufundishe? Uko tayari? Uko tayari nikufundishe? Sasa wewe mbona nisikilize? Uko tayari nikufundishe? Ukiwa kwenye mambo magumu, kaa hapo kwenye mambo magumu, alafu anza kuwaza, hivi mimi siwezi kufurahi kweli? Hivi mimi siwezi kufanikiwa kweli? Hivi mimi siwezi kutoka kweli? Anza kujioja yale maswali. Alafu ndani yako kuna sauti itakuja.
Amen.
Itakwambia unaweza.
Amina.
Yaani tu cha kwanza itakwambia unaweza.
Amen.
Ile ifate.
Amina.
Alafu iulize nitaweza wapi? Atakwambia yule wa ndani kwamba utaweza kupita hapa.
Amen.
Hili ni la muda tu, wewe ni wa kule. Lakini kama ukikaa pale kwenye tatizo alafu ukawaza, usikie hiyo sauti, ujue umekwama, unahitaji msaada. Unahitaji kusikia nini? Ile sauti. Anayenisikia aseme amina. Anayenisikia aseme amina hapa. Nilikuwa namwambia mwanangu mmoja, akamwambia, kwa namchekesha. Namwambia mimi ni nabii, si ndio? Ila wale manabii wa zamani wale nilimchekesha sana. Nikamwambia wale manabii wa zamani walikuwa ni fire. Kwanza atokei ovyo ovyo. Siku akionekana, yani swame waseme kwamba nabii ameonekana Mbezi Beach au Mbezi wapi kule. Nakwambia hapa tunaanza kuhama tukamfuata na. Unasikia? Kwa sababu Kuwa ni adimu kuja kwa watu. Niambia nabii hayo unatoa wapi? Kasome Biblia. Nabii alikuwa ajichanganyagi na watu hata siku hii. Umkuti msibani, umkuti kwenye sherehe, umkuti kwenye harusi, umkuti anakunywa pombe, hadi umkuti. Yeye akimaliza kutoa ujumbe na fimbo yake wapi? Milimani. Siku akija lazima wazee wakae chini wamuulize, ni kwema? Maana walikuwa waletaki mambo mazuri wale. Walikuwa wanaletaga magumu magumu tu. Anakuja Bwana na asema una siku 3 za kuishi. Sasa unajiuliza, alafu akimaliza kumwambia una siku 3 za kuishi, anakuambia hilo ndilo neno la Bwana. Alafu anageuka anafanyaje? Ukimuuliza sasa nifanyeje? Yeye hajui. Hajui. Angalia. Huyu mtu alituma kwa Hezekia, nabii huyu. Akamwambia nenda mwambie Hezekia utakufa. Yeye akaja akamwambia unajua una siku chache. Unafanyaje? Unakufa. Hezekia akasema nabii, mtu wa Mungu simama basi. Huyo akasema chana mimi. Shamaliza. Akiwa njiani anatembea, ndo sasa akasikia, yani ilikuwa ni vigumu kumbembeleza nabii akuombee tena wakati ameshasema. That's why kuna vitu tukiviongea lazima vitokee tu. Hata tukiviongea lazima ifanyaje? Vitokee. Sasa nabii, naomba niombee sinipate. Iwe hiyo ni kazi yako na sio kazi ya nani? Hawajanielewa, hawajanielewa bado. Bado hawajanielewa. Sio kazi ya nabii urudi baba unamjua vema. Akiwa njiani anatembea. Sikia Biblia inasema neno la Bwana likamjia tena. Likamjia tena. Neno la Bwana, rudia tena hapo. Neno la Bwana likamjia tena. Mwanzo lilimjilia, akaenda akalipeleka, akaondoka. Akiwa njiani huyu mtu akageukia nini? Ukuta, akaomba, akaomba, akaomba.
Amen.
Huyu akiwa anatembea njiani, neno la Bwana likamjia tena.
Amen.
Hey, likamjia tena na kusema, nenda umwambie mimi nimeshamsamehe sasa.
Ndio. Amen.
Akarudi tena akamwambia, we, neno la Bwana linasema hebu piga hatua. Piga hatua kwenda nyuma. Mbele, piga hatua. Yakapiga sijui 15 zile. Akamwambia hiyo ndio miaka yako ya kuishi. Alafu akamwambia wewe kuweza wewe. Wewe kuweza. Kama wangekuwepo sasa hivi, ni kama mchekea akamwambia manabii wa leo tunatabiri mpira, Yanga atashinda. Akamwambia hayupo Mungu wa kwenda kukwambia Yanga itashinda au Simba itafanyaje? Itashinda. Mungu sio mshabiki wa mpira jamani. Mungu yuko serious. He is so serious than what you think. Mungu ni mshabiki wa mpira. Kwa Yanga, Mungu anadili na Yanga jamani, na Simba. Kai. Huyo sio Mungu. Ujue kuna tatizo mahali. Yaani nabii anakula mpaka na wewe, yaani mpaka mke wake anashangaa hivi huyu mtu anakula anazima. Anazima moto. Kula kula. Kadri unavyokula sana unapoteza macho ya kiroho. Walikuwa na, ngoja tu niongee na watu. Yaani walikuwa wanatoka milimani. Kazi yao inakuwa ni hii. Wanaenda walipotumwa, wakimaliza ubaki wewe na mambo yako. Sasa huku sasa hivi tunatabiri. Oh, rakaba sheketele bobo. Sasa hivi unamwambia mtu kuna 1 2 3. Alafu anakugeukia sasa, baba, Sasa nabii, mimi nenda ugeuke. Mwambie Mungu nisaidie nitoke hapa. Sawa, neno la nabii ni sheria. Kitu cha kwanza ni hatari hii. Sema ni hatari. The moment umesema huyu ni nabii, umesema huyu ni nabii, hata kama sio nabii, neno lake inaanza kuwa sheria katika ulimwengu wa roho. Ni sawa sana kusema huyu mtu ni mchawi na ukaanza kumuogopa. Chochote atakachokisema kitakufunga. Amenisikia kweli? Yaani ukisema huyu mtu ni mbaya kwenye maisha yako, alafu akakutamkia baya, hata kama sio mbaya, ila akatamka baya kwa sababu unamuita mbaya, lile baya likakupata. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe ndio umempa hicho cheo katika ulimwengu wa roho. Sema kupita kwenye mazingira magumu. Unapopita kwenye mazingira magumu na hatarishi, unahitaji neema. Hapa ndipo mtumishi huwa anainuliwa. Naongea na watu hapa. Hapa mtumishi huwa anainuliwa. Hainuliwi ili ale, huwa anainuliwa kuwasilisha nguvu ya Mungu kwa yule mtu.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu sisi tunawapeni sio vyetu. Kuna nguvu tunawapa sio ya kwetu, ila Mungu amewekeza kwetu kwa sababu yake.
Amen.
Hawajanielewa bado. Nani amenielewa mpaka hapa?
Amen.
Hujanielewa. Hujanielewa. Ngoja tu niongee vizuri. Yaani ile nguvu ya uponyaji inayokuja kwako, amen, haipo kwa sababu mimi ninayo, ila Mungu aliiwekeza kwangu kwa sababu yako.
Amen.
Sasa wewe ndio unapaswa uitafute kwangu, uiombe.
Amina. Amen.
Unapomwambia Mungu, kamlilia Mungu, Mungu anasema hiyo nguvu nimeshaiwekeza mahala.
Amen.
Ukienda tu unakutana ile nguvu yako, alafu na hapa ndipo nasema usimtukane wala kumdhihaki mtumishi yoyote wa Mungu. Hawezi kujua saa ile amebeba nguvu ya watu wangapi. Sema tu mimi nachukia watumishi wanaogombana wao kwa wao, kanisa kwa kanisa, nagombana, napigana. Huyu anasema huyu hana kitu, huyu anasema hapana. Hiyo unamjua Mungu? Eti mtu anaamka asubuhi anaongea vitu vya ajabu ajabu mbele za nani? Za Mungu. Hiyo ni sahihi? Jibu sio sahihi. Mungu anatisha wana wa Mungu. Mungu sio binadamu eti. Mungu sio binadamu kama unavyowaza. Sio binadamu. Mungu ni kitu kingine. Wewe ufikiria Mungu ametaja toka lini kabla hujafanyaje? Hujazaliwa, hata ulimwengu haukuumbwa. Yeye yupo. Mungu sio kitu cha kawaida. Usikae na watu wenye mizaa. Watu wenye mizaa ni wengi. Wenye mizaa ni wengi. Ndiyo maana hao watu wenye mizaa tunapokaa nao wanatusababisha sisi kuendelea kushindwa kwenye mambo tunayoyahitaji. Mungu apate kufanyaje? Kuyatia nini? Nguvu. Tunahitaji Mungu adhibitike kwetu, lakini tunaishi na watu wenye nini? Mizaa, ambao wanasababisha Mungu asijifunue wapi? Kwetu. Unakaa na mama yako mizaa, baba mizaa, mjomba mizaa, watoto mizaa. Yaani they are not respect God. Juzi tumeenda huko ikiwa na mwanao, mzee amekusanya watoto wake, walikuwa kama 8 hivi, 8 10 kama hicho. Tulikuwa watu 10 karibu ndani mle. Tumekaa mle. Yaani mimi naongea watu wanacheka cheka tu. Pa, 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 pa. Sema jamani.
Yaani inyewe mna akili nini? We mama wewe. Sasa kinachokuchekesha nini? Hapana tu mtumishi. Ndio maana Biblia inasema Yesu mwenyewe alicheka. Akasema wewe unayelia sasa. Unayecheka sasa. Kesho utafanyaje? Na wewe unayelia kesho utacheka. Walimdhihaki. Akasema kuna saa wewe utalia wewe. Akasemaje? Wewe unayecheka. Siku yaja utafanyaje? Nini huyu mtu hatari sana. Acha kucheka cheka. Kijana wake alikuwa na miaka 15 amemaliza chuo cha walimu. Miaka 15. Hata nikimpigia sasa hivi yuko Arusha ananiambia, mtumishi, kama uliniombea nikapata, nilimuombea siku ya kwanza, ndani ya mwezi mmoja akawa ameitwa kazini.
Amen.
Within 1 month alikuwa ameshaitwa kazini. Sasa ananiambia, mtumishi, mimi naamini, niombee tu nihame huko, nataka nikae na familia yangu. Nikamwambia hata hujawahi kuleta shukrani mbele za Mungu. Mimi hiyo siombi. Nikamwambia siombi. Mtumishi, sasa nifanye? Nikamwambia siombi. Maana hata nikikuombea hapo utakimbia. Unipigii tena. Bora tu ukae huko huko. Usinipigie lakini ufanyaje? Hivyo yule mzee, unajua wana wa Mungu, siku napita kwenye matatizo na magumu, kuna mtu atainuka. Yamkini akawa ni mtu tu wa kawaida ambao mdhani kabisa, lakini akasimama badala yako na mambo yako yakawa mazuri.
Amen. Amen.
Ongeza makofi kwa baba yetu.
Amen. Amen. Amen.
Ongeza makofi kwa Baba wa mbinguni.
Amina, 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 amina.
Sikiliza hii point yangu. Kuna saa utakuwa unapita kwenye matope, yuko mmoja atakuja, atakuja na chupa ndogo tu ya maji, atajaribu kupangusa hiyo matope yako, kwa sababu Mungu atamwambia, nakutuma kwa mwanangu Esther, nakutuma kwa mwanangu Jessica, nakutuma kwa mwanangu Naomi, nakutuma kwa mwanangu Johnny, nakutuma kwa mwanangu Bahati.
Amen.
Nenda na haya maji kapanguse matope yake,
Amen.
kwa sababu kuna mahali nataka nimsendi aende.
Amen.
Muda wake umefika sasa.
Amen.
Wana wa Israeli wakiwa wanalia, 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 kumbe Musa anazaliwa.
Amen.
Kumbe Musa anafanyaje? Anazaliwa. Wakajaribu kuua watoto wote ili Musa asizaliwe, lakini Mungu anasema hivi, nilichopanga mimi mwanadamu hawezi kupangua, nilichokiweka mimi mwanadamu hawezi kukiondoa, nilichokibariki mimi mwanadamu hawezi kukilaani, nilichokiinua mimi mwanadamu hawezi kukishusha.
Amen. Amina, amina. Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Wewe umeinuliwa na Bwana, hakuna wa kukushusha kwa jina la Yesu.
Amen. Amina, amina, amina. Ikawe kwa jina la Yesu.
Sema fire, fire.
Fire, fire, fire.
Hivi unajua scenario iliyokuwepo? Farao na wachawi wake walisoma katika ulimwengu wa roho kwamba kuna mtoto mwenye nguvu anakuja kuzaliwa.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema hivi, mkawaue wote wanaozaliwa wakiwa watoto wa kiume, kwa sababu hao watu ni wenye nguvu sana. Nataka nikwambie, hawakuwa na nguvu sana, ila aliyepaswa kuzaliwa ndo alikuwa na nguvu sana.
Amen.
Ay.
Haya, ya, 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 ya.
Sema nina nguvu sana.
Nina nguvu sana.
Sema na nguvu sana.
Nina nguvu sana.
Sema fire.
Fire.
Hivi ninyi mnafikiria kwamba walikuwa wanakusudia kuua watoto wote? Alikuwa anatafutwa nani? Musa, mkombozi wa wana wa Israeli.
Amen.
Anatafutwa nani? Musa. Farao anasema uweni wote, huwa anayezaliwa akiwa ni wa kiume, huwa. Lakini Mungu akampitisha Musa kwenye mikono ya wauaji.
Amen.
Mama yake akajaribu kumweka kwenye mto, kile kiboti kikaenda na maji,
Amen.
kikaenda kutua mahala ambapo
Amen.
wale waliotangaza mauaji kwa watoto wadogo ndio wanaokota nini?
Amen.
Alafu anaenda kumkuta mama yake.
Amina, amina.
Yaani hawa watu hawamuelewi.
Amen.
Wewe unamjua Mungu, unamsikia. Mwambie jirani yako, Mungu sio mwanadamu.
Mungu sio mwanadamu.
Haangalii kama wewe.
Haangalii kama wewe.
Unasema itawezekanaje? Kwani iliwezekanaje? Nataka nikwambie wale vijakazi waliongozwa na malaika kwenda kwenye nyumba ya yule mama yake nani? Musa, kwamba pelekeni huyu ndo ana uwezo wa kumnyonyesha nani? Musa. Lakini mama yake Musa hakutaka kujitambulisha kwamba huyu ni mtoto wangu.
Amen.
Na yeye akanyamaza.
Amin.
Na yeye akanyamaza.
Amen.
Kwa sababu Musa kuwa ni mama.
Ndio.
Hey!
Amen.
Yaani mama mwenyewe alijua kwamba huyu mtoto sio wangu. Huyu ni mtoto wa taifa.
Amen.
Huyu ni mtoto wa hatima.
Amina.
Hivyo sihitaji kukaa naye mimi. Hata akikaa kule bado atatimiza ile kusudi lake.
Amen. Amen.
Yaani hata akikaa nje bado atafanya kile Mungu amepanga. Kwa sababu tayari mama yake Musa alikuwa na maono kwa habari ya nani?
Amen.
Ya Musa.
Amen.
Kiuliza nabii hayo unayatoa wapi? Kasome Biblia. Kama mama yake alimtafuta nani? Musa. Unafikiri kwa nini ilifika miaka 12 Yesu akawatoroka nani? Baba na mama. Kwa sababu yeye hakuwepo kwa ajili ya nani? Ya baba wala mama. Alikuwepo kwa ajili ya ulimwengu. Atimilize kazi ya nini? Ya ulimwengu. Kuna watoto wengine sio wako, ni wa taifa.
Amen.
Eh?
Amina.
Kuna wanaume wengine hata ukiolewa nao sio wako.
Amen. Amina.
Wewe kama ungekuwa umeolewa na Musa, ingekuwaje kipindi hicho? Mtu akiangalia watu wanaanguka akitoka mlimani, anabidi afunike nini? Uso. Hivi huyu alikuwa anakutana na mke wake? Je, alikuwa anakutana miezi mingapi? Sawa, alikuwa na upako sio wa kawaida. Wewe unafikiriaje hapo? Eti wewe unadhania nini? Nini kilikuwa kinatokea? Kuna saa Mungu ataruhusu tumbo lako hilo lizae mtu wa kubadilisha taifa.
Amen.
Lizae mtu wa kubadilisha kaya.
Amina.
Abadilishe familia.
Amen.
Watu wakimtazama waseme fulani fulani fulani. Mimi baba yangu anajua labda mimi ni wake. Ndiyo ni wake kwa kunizaa, lakini mimi ni wa watu wote. Ni wa taifa.
Amen.
Hata makofi hawapigi hawa watu. Eh? Na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Wa kuabudiwa ni wewe Baba.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Wa na utukufu na heshima, oh, mwenye nguvu na uweza, oh, ni wewe Baba, ni wewe
Wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Baba,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wa kuabudiwa, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa
na utukufu na heshima, wewe.
ni mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Oh, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
mwenye na sema Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya nguvu yako.
Baba, kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya nguvu yako.
Ninakuinua Baba wa mbinguni, ninakutukuza Mfalme wa amani, mwingi wa rehema, mwingi wa ushindi.
Ninakuinua Baba wa mbinguni, ninakutukuza Mfalme wa amani, mwingi wa rehema, mwingi wa ushindi.
Ninaliinua jina lako Baba wa mbinguni, pokea sifa za moyo wangu, uinuliwe e Bwana, katika maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaliinua jina lako Baba wa mbinguni, pokea sifa za moyo wangu, uinuliwe e Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe, nitie nguvu, nipige hatua mpya.
Roho Mtakatifu, niwezeshe, nitie nguvu, Nipige hatua mpya.
Nahitaji kusonga mbele katika maisha yangu.
Nahitaji kusonga mbele Katika maisha yangu.
E Baba yangu, ruhusu nguvu yako iwe juu yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Baba yangu, ruhusu nguvu yako iwe juu yangu katika jina la Yesu Na kwa damu.